Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Siku ya 4, novena ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu analiunganisha kanisa. Atakapokuja huyu Roho wa kweli, atawaongoza kwenye ukweli wote. Tunasoma hayo kupitia Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya 13. Baada ya kusema hayo, Yesu aliinua macho yake kuelekea mbinguni akasema, "Mimi nimekutukuza hapa duniani, nimeikamilisha kazi ulionipa nifanye. Naomba ili wote wawe kitu kimoja, kusudi ulimwengu upate kuamini kwamba wewe ulinituma." Tunasoma hayo katika Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 4 na aya ya 21. Nasi twamwomba Mungu Mwenyezi aijalie kanisa lake umoja wa kweli, awaunganishe Wakristo wa madhehebu yote katika zizi moja chini ya mchungaji mmoja. Popote duniani watu wengi, makundi kwa makundi, wanavutwa na neema hiyo ya kuungana na kufikia umoja wa kanisa. Hata ndugu zetu waliotengana nasi wanazidi kukubali mwongozo wa Roho Mtakatifu na kutaka kurudi katika nyumba ya Baba na kuwa kundi moja chini ya mchungaji mmoja. Isitoshe, hata sasa tena twaweza kuona kwamba kwa namna fulani wamejiunga nasi katika Roho Mtakatifu. Naye Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yao kumshuhudia hata kwa kumwaga damu yao. Tena katika hao ndugu zetu waliojitenga, Roho Mtakatifu analisha katika mioyo yao ile ya imani inayowaunganisha wafuasi wote wa Kristo. Tumwombe basi Mwenyezi Mungu atujalie hima huo umoja wa kanisa lake tunaouwania mno. E Yesu Bwana wetu, wewe umetuombea kwa Mungu Baba tuwe kitu kimoja kama wewe ulivyo kitu kimoja na Baba. Utujalie huo umoja ili ulimwengu uone na kukiri kwamba ndiwe Bwana na mkombozi wa watu wote.
Twakuomba utusikie.
E Yesu, tujalie moyo wa kulishika neno lako kwa uaminifu, wala usituache kufuata njia zetu sisi wenyewe na kufarakana.
Twakuomba utusikie.
E Yesu uliye mchungaji wetu mwema, ondoa ndani yetu ile tabia ya utengano, tupate kuwa sote kundi moja chini yako wewe uliye mchungaji wetu mmoja.
Twakuomba utusikie.
E Yesu uliye mchungaji mkuu, wajalie wachungaji wetu wawe siku zote na upendo wa jina lako, wasichoke kulichunga vema kundi lako hapa duniani na kuliweka pamoja lisitengane.
Twakuomba utusikie.
Ewe Roho Mtakatifu, uziangaze akili za watu wote, wapende siku zote kuishi kwa amani, umoja na mapendo.
Twakuomba utusikie.
E Mungu, utufungulie baraka na muungano wako ili dunia hii tupone kutokana na janga la korona, na sisi tulio ndugu katika Bwana wetu Yesu Kristu.
Twakuomba utusikie.
Utujalie mapatano na amani, tudumu tumeungana katika familia zetu, katika jimbo letu na katika nchi yetu yote.
Twakuomba utusikie.
Tuombe. E Mungu, utuunganishe sisi kondoo wako tuliotawanyika, tuwe chini ya mwanao mpenzi, tupate sote kuushiriki ule utawala wako wa kweli na haki, utawala wa neema na amani, utawala wa upendo wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Litania kwa Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Baba mweza wa vyote, Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia, Roho wa Baba na Mwana aunganishaye maisha ya ndani ya Baba na Mwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana,
utuhurumie. utuokoe. ututakatifuze. utusikie. njoo ndani ya mioyo yetu.
Ahadi ya Mungu Baba,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Mionzi ya mwanga kutoka mbinguni, mwandishi wa vyote vilivyo vizuri,
Njoo ndani ya mioyo yetu. Njoo ndani ya mioyo yetu.
chanzo cha maji ya uzima, moto utumikao daima, muungano mtakatifu, Roho wa ukweli na upendo, Roho wa hekima na elimu, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, Roho wa neema na sala, Roho wa amani na subira, Roho wa usafi na uaminifu, kitulizo cha roho, Roho aletaye utakatifu, Roho uongozaye kanisa, zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu, Roho Mtakatifu,
Njoo ndani ya mioyo yetu. Njoo ndani ya mioyo yetu. Njoo ndani ya mioyo yetu. Utuhurumie. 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 Tupe neema ya kuchukia dhambi.
Roho Mtakatifu,
Njoo ufanye upya sura ya ulimwengu.
Roho Mtakatifu,
Jaza roho zetu kwa mwanga wako.
Roho Mtakatifu,
Ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako.
Roho Mtakatifu,
Washa moto wa mapendo ndani yetu.
Roho Mtakatifu,
Jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako.
Roho Mtakatifu,
Tufundishe kusali vyema.
Roho Mtakatifu,
Tuangaze kwa nguvu zako za kimungu zitupatiazo mioyo ya kutenda daima yaliyo mema.
Roho Mtakatifu,
Tuongoze kwenye njia ya wokovu.
Roho Mtakatifu,
Tuweze kufahamu yale ya muhimu tu.
Roho Mtakatifu,
Tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako.
Roho Mtakatifu,
Tusaidie tuweze kupata fadhila zote.
Roho Mtakatifu,
Tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu.
Roho Mtakatifu,
Tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tushishie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu.
Njoo Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waumini wako, uwashe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu. Tuombe. E Mungu Baba mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu, ili apate kututakasa na kuingiza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba hayo kupitia kwa mwanao mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anaishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele. Amina.